Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ametishia kuwa mazungumzo ya maridhiano yanaendelea Bomas yatasitishwa kabisa iwapo mrengo wa Azimio utasisitiza swala la fedha za nyumba za bei nafuu ziondolewe. Cheruiyot amesema mradi huo unastahili kuwasaidia Wakenya maelfu na hautawasilishwa kwa njia yoyote ile. Amezungumza kwenye kikao kilichoshuhudiwa na Rais William Ruto.
If you read the Azimio Manifesto na Kenya Kwanza, both of them ilikuwa na proposal ya housing levy, lakini kwa sababu wanataka tu kufanya siasa na kuongea maneno ambayo isaidii nchi ya Kenya, ati wanatuambia watoe. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers, hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. Sababu I cannot allow myself to sign on a report ambaye itakosesha kazi hawa vijana maelfu ambayo wamekaa hapa siku ya leo.
If there is anything that we do not agree on, we can refer it back to the appointing authorities, President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga. Therefore, that's why I say it's rather dishonest for my friend and co-chair, Honorable Kalonzo Musyoka, to purport that he will not be signing any of our reports on the basis of non-agreement on any issue, without singling out the cost of living, because the cost of living is what they want to sell to Kenyans.